The Lord Bishop na viongozi wote wa kanisa, CS Moses Kuria, our Governor Wavinya Ndeti, Party Leader Honorable Kalonzo Musyoka, naona Senator Kavindu hapa na mbunge wa county, mbunge Kamene Joyce, na mbunge rafiki yangu Bwana Mbui ambaye ndo mwenyeji hapa, viongozi wote wa county na wananchi na watu wa kanisa hili la Kaiani. Mweyaseo mweyaseo ingi mwaeni museo na mavinda onthe. Sasa nitwavika twivaa Kaiani. Wale walisema hatukuji, ujue ni uongo. Tuko hapa na mimi niko hapa kuleta salamu ya chair wa kongamano la Azimio, kwa sababu niko na Robert Mbui hapa na naona kiongozi wa Wiper yuko hapa. Ule si mnajua Uhuru Kenyatta, si mnajua yeye ndo mimi ni mbunge yake, na mambo yake nimekuja kuhakikishia kwamba yako salama pale nyumbani, ako salama. Ile fedha ambayo mlipatia ya retirement anakula polepole na tumemchunga. Kwa hivyo nimefurahi sana kuja hapa kwa mwaliko wa huyu kijana anaitwa John. Huyu kijana sijui kama wewe waziri unajua hii mambo ya pale Nairobi. Huyu kijana ulitupatia na tumejuana miaka mingi sana. Huyu nilimjua wakati alikuwa mtendakazi pale na katibu ama waziri anaitwa Ida, na akafanya hapo, wakatenda kazi vizuri, wakafanya kazi na yule mwingine anaitwa Munya, akafanya vizuri. Vile huyu mwingine ambaye pia namrepresent huyu Moses Kuria, pia mimi ndo mbunge wake, na wakati mwingine akileta maneno namna hii, wakati anataka basari anakujia kwangu. Hiyo pesa mmeona ametoa ni mimi nimempatia. Ama hamjui kazi ya wabunge? Si kazi ya wabunge ni kushughulikia watu ya kaunti na mahali unawakilisha. Ukiona mtu ako na kitu unajua ni mbunge yake. Kwa hivyo kama hawa watu hawana kitu ujue ni mbunge yenu Mbui hapa ndio anawachenga. Kwa hivyo huyu mimi nataka kushukuru watu wa Kaiani, because hii nchi inajengwa kwa sisi kutia bidii, na sisi wote tunakuja pamoja tunajenga nchi, si ndio? Huyu kijana amefanya kazi njema sana pale Nairobi katika ministry. Kwa hivyo mimi nakuomba uendelee kwa jinsi hiyo hiyo, alafu tutapatana huko mbele, tutajua maneno. Huyu ni kijana mdogo, tutakuonyesha vile kazi inaenda. Asante. Ningetaka tu kusema mambo mawili, kwamba mambo ya kanisa ni mambo ambayo lazima tushirikiane, na asante kwa kuwa nyinyi mmekuja kushirikiana hapa kanisani. Tukiwa hapa kanisani hatuna, si umesikia Mbui na ni kiongozi wangu pale bungeni, unajua kuna pecking order pale bungeni, na mimi yeye akiwa wa upande ya walio wadogo, hata kama walio wachache, hata kama niko upande wa wengi, yeye bado ni kiongozi wangu na amekaa bungeni miaka mingi. Kwa hivyo mimi ningeenda tukishirikiana, hata kama hatuongei siasa hapa kanisa vile tuliambiwa, tunafurahi kushirikiana pamoja. Lakini ningetaka nigusie jambo moja kidogo, nirekebishe mambo hapo Mbui amepeleka kombo kidogo. Hii mambo ya kutuma waziri kwa mambo ya ushuru, tafadhali koma, kwa sababu hawa wananchi mnawadanganya. Hii mambo ya ushuru inapitishwa na sisi bungeni, ama ni uongo? Sisi Mbui tupange, mwache kutuma wale. Sisi tuite pale na ule kiongozi wetu Kimani Ichung'wah, tufanye hiyo maneno, tutapanga maneno ya ushuru. Wacha kuwekelea huyu hiyo kazi. Hiyo sio kazi yake, hiyo ni kazi ya bunge. Lakini wewe Mbui, iko jambo moja mahali pia mnakosea kidogo. Unajua kwa hawa wananchi, na ni vibaya kuja kuambia wananchi kwamba mswada ulipitishwa bungeni na hawa hawawezi kupitisha mswada. Hawa hawawezi kuja bungeni, walikuchagua wewe uje bungeni. Sasa wewe ukija bungeni na hauongei, unakaa pale ama unapotea, mswada itapitishwa. Sasa nyinyi watu wa ule upande, ngoja, hapana, hapana. Sasa nyinyi mkae pale mnatengeneza maneno, msiondoke sana, mnakaa hapo tunaangaliana. Hiyo maneno mengine, unajua pale, hiyo maneno mengine, hapana, tulia, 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 tulia kidogo. Na mimi nakwambia huyu, unajua ni rafiki yangu. Wakati mwingine mnakaa pale tunaangaliana ndio tunaelewana maneno. Hiyo mambo mengine, wewe John, Unajua hii mambo ya kiti, huyu Moses Kuria, hiyo kiti nimekalia ilikuwa yake. Lakini nikamkaribia nikamwambia, sasa umefanya term mbili wewe, anaweza kupanga panga hapo, songa kidogo hapo mbele, panga, mimi nikalie. Sasa wewe hii maneno unaniambia huko kando kando ati oh sijui Kathiani sijui nini, wacha kusema uko hapo. Huyu hata akikupenda hata akichoka, hawezi kukujia nyumbani. Lazima ukuje hapo usimame, useme oh, umwambie, uongee naye vizuri, akutengeneze na nafasi hapo. Usikae mbali ama namna gani? Wakati atatafuta mtu ya kuchukua kiti kama vile Moses alitafuta. Moses alikaa kaangalia nani amesimama, nani amejitokelezea, akasema huyu kijana anaitwa Kagombe anatosha. Akakuja pale akashika mkono akasema kidogo. Sasa wewe unakaa mbali na huyu alafu unafikiria hii maneno itakupangwa namna gani? Si unakaa hapa nyuma unapanga panga, unataka kusema kitu kwani? Haya.
Baitu mweseo ndi mheshimiwa, lakini banunu nina Archbishop ni there kwa governor Wavinya ni mama yangu, senator, party leader ni baba yangu pia, na hapa ni nyumbani tiwo mwaka wa 2017 ndio kiba anamutavyo nenda, lakini maundu mathi ou weza kwithia undu ngima mbio ilizawa note na ilote na ilote vya bambe nibekata vaema yuba atukite ndinamba uthamba, lakini nda uthamba la nasi ati undu mheshimiwa witu na timu yote ma support ba account tima support makune ya museo, lakini Kathiani yitu baiki wando na kimutiwo tio kawa mtu aku basa niko taunisie ku yudi ndani kuli mheshimiwa aya mai banga ningo mubanga ndiamutabia, lakini andalo kupanga ninywe TV ni woko mubanga na indi natanga sana sia abanga haiba bethina, lakini aya mubanga na kwa ngo mubanga tike ya museo Kathiani nende nikana bubaendete tamina nake waziri angalia kila mweka nise kana bubange kata gasioka, lakini ni mwana wenu na bani kuno munde ndiye yumya munde no Mungu ni ama nenu. Asante.
Haya, hiyo umesema nimesikia na ni kweli, ni mzuri. Sasa nikimaliza nimepitia pale Ngoleni nikapata umefanya kazi nzuri hapo na Mheshimiwa Mbui, na hapo ndo najua ulisomea. Lakini pia hapa Mivandoni ukiweza kikuwa na huyu mheshimiwa, kwa sababu hii mambo ya masomo nimetupatia huyu kijana akakuja pale. Hata huyu Mbui ni mambo ya masomo. Si mnaona pale kwa bunge vile anaongea kizungu mingi. Sasa sio ni masomo. Sasa mimi mkiniita hapa hii Mavindoni, mimi nitakuja tuchange tena tutengeneze hiyo shule na tuweke viti. Asanteni sana.
Asante sana mheshimiwa, nimefurahi sana kwa maneno yako, lakini unajua umesema siongei bunge, alafu umesema naongea kizungu mingi. Sasa which one is which? But other than that, Your Excellency, kuna MCA wa area hii na ako hapa, and he never got an opportunity kuja hapa aonekane atambulike as the MCA wa area hii. Mheshimiwa Dominic, kama yuko tafadhali. Dominic. Na msijali mambo ya protocol, tunachanganyisha tu vile umesikia Kashobe anachanganyisha maneno.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Your Lordship, Archbishop Ndambuki, Your Excellency the Governor, His Excellency the Party Leader, Waziri, wabunge wenye wako hapa area MP na viongozi wa county na wale wengine, all protocol observed. Naitwa Mheshimiwa Dominic, nawakilisha eneo hili la Kathiani ya Katikati, na tunakaribisha nyinyi nyote hapa leo tufanye kazi ya Mungu. Kwangu ni furaha kuona wageni wamekuja watusaidie tusukume gurudumu la maendeleo kanisani.